Kwa muda wa siku mbili, mikutano ya kampeni ya gavana wa Meru Peter Munya imekumbwa na changamoto ya vijana kujaribu kuivuruga. Hapo jana alipokuwa akifanya mkutano huko Imenti, kundi la vijana lilijaribu kuvuruga mkutano wake alipokuwa akiongea. Maafisa usalama walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya, hali iliyomghadhabisha sana gavana huyo ambaye anatetea kiti cha ugavana kwa chama cha PNU na ambaye ametishia kubadilisha msimamo wake wa kisiasa. Amelalamikia matumizi ya vifaa vya kiserikali kumhangaisha. Munya ametetewa vikali na baadhi ya viongozi kutoka sehemu hiyo ambao wamelaani vikali vitendo hivyo. Mshindani wake mkuu ni seneta wa jimbo hilo Kiraitu Murungi.
If they continue with this business of using state functionaries to harass my people in Meru and disrupt my meetings, I will rethink my stand on this politics.
Mambo ya uchokozi tuseme kando. Hakuna kuchokoza mwingine na hakuna kuleta fitina.
Hapo mko na wakili wawili, Imanyara na Mheshimiwa Munya. Unafikiria tunaweza kushinda na hao watu kweli? Wameweka kesi 15 na hakuna kesi moja wamewahi kutushinda.
I am tired of being followed by administrators, being harassed every day, my youth being arrested for nothing. When my meetings are being disrupted, nobody is arrested. I am increasingly getting tired. Na wasifikirie watanifuta hapa Meru. Mimi niko na mizizi hapa Meru. Niko na mizizi Meru bwana.